Za wakati tuinamishe vichwa vyetu tukaamini kwa ajili ya wakati huu. Baba uishie na kutawala milele na milele. Nalibariki jina lako takatifu kama chombo Bwana. Ili Yesu Kristo, neno lako ni upanga. Yesu Kristo, neno lako ni maji ya uzima. Mfalme wa amani, tumeingia kwa ajili ya kujengwa katika misingi ya mitume na manabii. Yesu Kristo, ulisema katika neno lako ya kwamba kila neno lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Baba, watu hawa ndio kawabariki kwa neno hili. Ijapoingia katika mioyo yao Baba, ikaangushe kila aina ya mizigo ambayo shetani Bwana ametubebesha. Baba, tutakase na neno lako. Tutakase na neno lako. Acha neno hili likatakase watoto, wazee kwa vijana. Japo tumaliza Baba kwa amani, utukufu na sifa tutakurudishia wewe. Baba, ninasema ni asante. Nenda nasi Bwana. Nenda nasi Yesu. Kwa jina lako kuu nimeomba na kuamini. Amen. Basi wasionitambua mimi najulikana kama Jackson Karisa. Mimi ni mkazi wa Kokotoni. Amina. Amina. Haleluya. Tuko hapa, lengo na kusudi ni kuona mji mtakatifu wa Yerusalemu. Muulize jirani yako, utapenya wewe? Muulize kama hayuko tayari aseme, kwa sababu safari ni ngumu. Ile njia ni nyembamba wapendwa, na kama utaleta mzaha, naweza sema uko pamoja na kundi, lakini kumbe hauko pamoja na kundi. Haleluya. Njia ni nyembamba, ndio maana Yesu akatuambia katika maneno yake aliyozungumza zama zile ya kwamba muwe na busara kama nini na muwe wapole kama hua. Busara wa nyoka unajua ni ipi? Busara ya nyoka ni ipi? Nani ambaye atajaribu hapo? Tufundishane kidogo. Busara ya nyoka ni ipi? Kwa nini Yesu akatumia mfano huu wa nyoka? Kanisa, tumsifu Yesu Kristo. Busara ya nyoka ni ipi? Hebu chemsha bongo kidogo hapo. Nyosha mkono unijibu. Jaribu, jaribu. Teule. Asema Yesu. Kwa nini Yesu akatuambia tuwe na busara kama nyoka? Wazee wa Yesu changamkeni basi. Mimi naamini hapa kuna majembe. Beroya. Haleluya. Busara ya nyoka, sehemu anayopitia nyoka haizidi hapo. Unanipata? Lakini nyoka anatumia sehemu ndogo sana. Sijui umenipata hapo. Busara ya nyoka ni ile kutumia njia nyembamba. Hata waweza ona hivi na hivi. Amepitia tu sehemu nyembamba. Sasa hiyo sehemu nyembamba ndiyo ambayo Yesu angependa tupitie, hiyo njia nyembamba. Ndio maana akasema mlango ni mwembamba uingiao uzimani, lakini njia ni pana iendayo upotevu. Tuko pamoja? Mpigie Bwana Yesu makofi. Kabla sijahubiri, Mathayo, huu ni utangulizi. Mathayo 24:14. Haleluya. Kwa haraka sana, najua mnajua. Kabla ya siku hizo za siku za mwisho, habari njema itahubiriwa ulimwenguni mote, ikiungamana na Wakolosai 2:8. Hizo zinafuatana, mtu na ndugu yake. Habari njema ni kwamba Tuenende katika ile njia nyembamba, tusiipende dunia. Mwingine akasema tusiipende dunia na mambo yaliyo. Majira haya ni mabaya sana. Mwambie mwenzako ni mabaya sana. Afadhali wale wana wa Israeli wa zama zile walikuwa wanaheri, lakini haya ni mabaya sana. Ndio maana neno likasema katika Wakorintho wa pili ya kwamba si ajabu shetani naye akajigeuza kama malaika wa nuru. Haleluya! Malaika wa nuru tabia zake ni zipi? Malaika wa nuru alijibadilisha akaenda kwa Abrahamu kama mwanadamu. Urongo kweli? Si ndio? Tuko pamoja? Malaika wa nuru alijibadilisha akaenda kwa Lutu kama mwanadamu, akamshika Lutu mkono akaenda naye nje, na mji ukateketezwa. Lutu mkono akaenda naye nje, mji ukateketezwa. Sivyo ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Neno lishaombewa hivi, basi safari ndio imeanza hii. Malaika wa Yesu ambao nuru yenyewe ni Yesu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeona ametokea Abrahamu hapa, pale anamtokea Nuhu kwa mwili wa binadamu. Na nipata vile vile shetani ana uwezo wa kuvaa mwili kama huu na akajifanya ni mteule sana. Hata anaweza kuwa pengine umekaa na pepo hapo. Ndio maana hapendi kutii ne? Misheni yake ni kukuunganisha kuzimu. Sasa angalia mtu ambaye anatembea nayo, je, tabia zake zinafanana na neno? Kwa sababu chungio ni huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Si ajabu malaika wa shetani akajifananisha kama malaika wa nuru. Malaika wa nuru, shetani alikuwa malaika kwa mbinguni, na kinachonishangaza zaidi ni kwamba badala ya kutenda maovu hakupokonywa ujanja wote, akabaki nao. Ndiyo maana wa leo dunia imejaa mapepo, tukifikiria ni watu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumshukuru Yesu kwa maana anatupenda, anatufunulia mambo siku baada ya siku. Mpigie Bwana Yesu makofi. Muulize mwenzako kama wewe nawe ni pepo uliyevaa umbo la mwanadamu. Mwaogopana? Ama yote ni mapepo? Najua hapa kuna wengine ni mapepo, wengine ni watu ambao wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pepo utamjua na kitu kimoja, hapendi kutii neno. Na wengine ni mawakala, ni wanadamu lakini mawakala wa pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakuja makanisani, wanafanya ibada, lakini mission moja, aidha waangushe mchungaji ama waangushe washiriki. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nimseme amina, sababu hii safari ni ya wengi, pia mimi nimo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Mimi najua na vigogo hapa, lakini wanajificha ficha tu. Mimi najua na vigogo. Hebu tuingie kwa neno la leo. Naweza lipa kichwa kama tusikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaanza kitabu cha Hesabu 14. Tutasoma polepole tu tukizidi kupambanua pambanua. Haleluya. Msomaji, kama utanisomea nitashukuru sana.
Hesabu 14
Moja.
kuanzia mstari wa kwanza.
Enda polepole tu.
Nasema,
Tuna haraka.
mkutano wote wakapasa sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Mstari wa pili. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili.
Tulia, tunaenda polepole. Angalia mkutano wote umetolewa Misri. Najua hili funzo mnalifahamu sana. Wametolewa Misri kama ahadi ya Mungu alivyoahidi Ibrahimu ya kwamba atakumbuka hicho kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Wametolewa kule, sitaanza nyuma. Wametolewa kule wakiwa na raha sana ya kwamba tunaenda nchi ya ahadi. Wakafikiria ni shangwe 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 mpaka nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe ulipoambiwa kwa Yesu kuna raha, ulitoka na shangwe sana. Mpaka ukitembea unatembea hivi na vidole, ukijua kwa Yesu ni raha. Acha nikufungue macho ya rohoni. Kama uliambiwa kwa Yesu ni raha, pole sana. Kwa Yesu ni kupambana, kwa sababu kutenda mema kuna gharama yake. Mwambie mwenzako kutenda mema kuna gharama yake. Kwa sababu Yesu Kristo, angalia hali alizopitia kwa maisha ya Yesu Kristo ya kimwili alipokuwa hapa duniani. Alipambana, akapambana, akatengwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe leo ulivyookoka, pengine wengine wametoka hali za nini? Walitolewa katika hali za magonjwa, wakaja wakawekewa mkono wakapona. Hiyo ni karama yake. Lakini nataka nikwambie, karama yako ya uponyaji usifanye kiburi, kwa sababu mbingu hutaiona bado, hata kama unaombea wagonjwa wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni karama, neema umepewa tu. Isifike viwango vya kuwa kwamba utadharau watu. Ule mji ni mtakatifu mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kinasemekana kwamba kinyonge hakitaingia katika mji huo. Mungu atusaidie sana. Endelea mtumishi. 3. Mstari wa 3.
Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?
Tulia. Umemaliza hiyo Misri ya 4 bana. Sasa hata wewe leo ulipoambiwa kwamba kwa Yesu kuna raha, ulitoka na shangwe nyingi sana, lakini haukujua kutakuwa na changamoto barabarani. Leo hii wengi wako makanisani, lakini wamekata tamaa, wanaogopa pengine wakikaa nyumbani nitasemwa. Leo hii wengi wako makanisani wamekatishwa tamaa na marafiki. Wewe ndio mmoja wao unayekatisha wenzako tamaa. Angalia jirani yako, mwambie mmoja wao. Siogope. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manunguniko yakaanza kwa wana wa Israeli, na leo yamo mpaka hapa makanisani, wakisema kwamba yule bwana anahubiri makali makali, na hakuna soft kwa Yesu. Najua tumetoka Misri tukijua ya kwamba kwa Misri kule ulikuwa kama ni uganga uganga tayari tu, kama ni ngumi ngumi tu. Tunamuona Musa mwenyewe alipambana na jamaa pale mpaka akamzika kwenye mchanga, sivyo? Kule Misri kulikuwa kuna ule uhuru, lakini Mungu ni wa rehema, kwa sababu alipoumba mwanadamu kwa mfano wake, alitaka mwanadamu aishi maisha ya raha. Hata wewe leo umezaa mtoto wako, lakini aweteja, akili zako zitakuwa sawa? Hata kwa wachungaji wa mafuta utaenda na sabuni na mafagio, utaenda kwa wachungaji kama hao, utafute mbinu, kwa nini mtoto wangu amefungwa katika madawa ya kulevya. Ndivyo vile vile Mungu naye alipoumba mwanadamu kwa mfano wake, Hakupendezewa na shida na hali za kuabudu miungu za wana wa Israeli wakiwa Misri. Akawatoa, akawaweka safari ya kuelekea wapi? Kanaani. Najua una hamu ya kufika huko Kanaani, lakini hukuelewa ya kwamba hapa katikati kuna changamoto. Kabla hujafika Kanaani, kuna kukata nywele mwanamke, kuna kuvaa mavazi ya nafasi ya kupanua. Ama kama mimi hapa nina kipande kizima hapo, mtu anaweza shonewa hapa akawekewa neck. Lakini wewe unataka hapa tuonyeshe chest, waenda kuzimu na asubuhi hapa mapaja wazi, zile nguo nyepesi nyepesi ndio kufika dukani wewe ndio mara ya kwanza. Ni lazima tuenende katika busara ya nyoka ili tuone ule uzima. Hatutakubali kuona dhambi ikichechelewa moto na kuna neema. Tutakwambia dadangu, kakangu, unaona hivi? Basi acha ndugu yangu, twende mbinguni. Nitakwambia twende mbinguni, lakini moyoni nasema wa ha? Atafuta wenzake yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tutofautishwe tulivyokuwa Misri na tukiwa katika safari ya kwenda Kanaani. Hapa ni kupambana na kutokata tamaa. Hapo shuhuda baadaye. Endelea mtumishi 4.
Mstari ni wa 4. Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri.
Endelea.
Mstari wa 5. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli.
Tulia hapo. Kumbe kuna mioyo inaongea inasema, heri turudi kwa madawa, heri turudi kwa mavazi ya kuchagua wenyewe, heri turudi kusuka nywele, heri kurudi duniani. Wanakataa hawa kusikiza Roho wa Mtakatifu kupitia mtumishi wa Musa, mtumishi Musa. Wameanza kukataa. Na hata wa leo wewe na mimi hatuna haja ya kungoja mbingu itatuambia nini. Tumeanza kujiamulia. Ulize mwenzako, umejiamulia? Tumeanza kujiamulia. Haleluya. Mngoje Musa asikize mbingu imesemaje, alafu uendelee. Ukumbuke wana wa Israeli hawakuspeiwa walivyokuwa wameanza kumwasi Mungu. Walichinjwa sana hapo, na hakuchinjwa na shetani, waliuliwa na Mungu mwenyewe haswa. Sasa ole wako mpendwa, ole wangu mimi, vinne vinaniangalia. Bwana Yesu asifiwe. Nikikengeuka katika hali ya utakatifu na kuanza kuangalia dunia venye inapendeza, utauliwa na Mungu mwenyewe. Wenzako waliuliwa, wakaenda watu wawili, Kalebu na nani? Na Yoshua. Very good. Namna hiyo tumeshasoma maandiko mengi. Unajua nikianza hivi namalizia. Bwana Yesu asifiwe. Jina Beroya lina sifa zake. Wamama oye! Ah, hakuna wamama. Amina huku. Wamama oye! Yes. Jina Beroya lina sifa zake. Ukisoma Matendo ya Mitume ndio utajua Beroya ilikuwa ni watu wa aina gani. Ni watu wa kufuata maandiko. Hata mtume mwenyewe Paulo ambaye leo hii unampigia saluti, wao walikuwa wapigii saluti mpaka warudi kwa neno. Je, mwongozo wako ni neno? Mwongozo wako ni neno. Na kama hujaelewa maandiko umezama kwa maombi ama unajiamulia. Ukiona mtoto wako pengine haendi sawa, tayari unamchukua na kupeleka polisi. Ukiona pengine mtoto wako pengine hana tabia, unapiga hesabu labda pengine vile siku kumpeleka shule huyu, unampeleka tayari shule.
Acha nikwambie kitu. Venye unasababishia nafsi ya mtoto wako kuipeleka jehanamu, nawe uko 50-50 mbinguni, unaweza ingia ama usiingie. Niangalie vizuri. Naniona? Niangalie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jinsi mwanadada utanivalia hafu mini skati nikiwa mbele ya madhabahu nikiona mapaja yanasisimukwa. Umeniingiza katika dhambi, wafu useme wote na mbinguni na lugha zako nyingi waenda jehanamu. Hakuna kitu kama hicho hapa. Ukinisababishia jehanamu nawe umo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ashukuriwe. Maana anatupenda. Haleluya. Haiwezekani nione titi lako tuzo limejaa hivi, moyo wangu unalia kwa sababu umekosa kujistiri, mavazi ya kujistiri. Nitaenda jehanamu, lakini nawe ujue utanifuata. Mungu ni mwaminifu Bwana. Hawezi sababishia mwenzako apelekwe jehanamu alafu wewe ubaki mbinguni. Yule mtoto sauti yake ikiwa jehanamu itakuita kule jehanamu. Ile runinga ikifanya hivi taa, ile fedha uliodhulumu, kile kilio cha yule mke wako uliyemwacha kwa madharau, ukisema kwamba umteule, umtu wa Mungu ameenda jehanamu, lakini ujue leo unampata yule kule. Katika ulimwengu wa roho wa mbinguni kutakuwa na runinga na litakuwa linapita tu hivi. Sasa wewe unataka kuingia mbinguni, gari lako lishafungwa vipi? Utakuwa unaingia mbinguni wewe? Angalia yule ulimsababishia kwenda kuzimu. Na neno linasema kwamba hakuna kuachana. Haleluya. Utaingia kuzimu. Pigia Bwana Yesu makofi kama utaki. Endelea mtumishi. Nafika 6.
Mstari wa 6. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi wakararua nguo zao. 7. Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita katikati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu.
Haleluya.
Amina.
Sikiza. Sikiza vizuri. Unaona naongea habari za mbingu na jehanamu ni kwa sababu Roho amenishuhudia mbinguni ni kuzuri. Ndio maana Kalebu analia akihurumia wana wa Israeli. Nami leo ninalia nikihurumia wewe uliyeacha kuacha njia ya kweli, umeanza kurudi kwa uzinzi na usengenyo, ukifikiria pengine Kalebu na Yoshua hawakufika wakaiona. Bwana Yesu asifiwe. Katika roho nimeiona, nakwambia mbingu nimeiona. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kupiga kazi mwezi mzima na hachoki. Bwana Yesu asifiwe. Nimefunuliwa hayo mambo. Nikupe testimony moja. Wakati nimeanza kuhubiri injili nje, kuna ndugu yetu mmoja alikuwa kwa injili, kukatokea shot, akapigwa shot na ile microphone akafa. Ni distance ya kama karibia kilomita ngapi? 5 kutoka hapo nyumbani mpaka huko tukakuwa na injili. Ndugu zetu ambao ni martial arts, mmoja black belt, mwingine brown belt. Tulianza race hivi na tayari nilikuwa nimeanza kunolewa katika ulimwengu wa roho, lakini wale mabwana walifika katikati wakachemsha. Mimi nikawa nakazana, lakini sichoki. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mwisho niliwasubiri. Na mimi ni kila Jumapili naenda na wahubiria watu na Biblia yangu narudi nyumbani. Wao kila Jumatano wako hapo, hey, hey, hu, hu. Lakini Shindwa na hizo mbio za kilomita 5 kwenda kumwangalia ndugu yetu kabla hajaondoka. Mimi nikawa niko fiti. Nguvu za Roho Mtakatifu zikiwa ndani yako, nakwambia utajua utamu wa ile nchi ambayo tunaelekea. Sasa nikisimama hapa nikikwambia enenda katika hekima ya nyoka, nimeonjeshwa pia mimi. Hauwezi kufunga siku 3 alafu bado huo uko fiti, alafu useme ni nguvu zako. Ni ile nchi ambayo bado uko duniani lakini inatiririsha maziwa na asali. Ukisema leo nafunga siku 3, unakuwa na nguvu za ajabu kushinda yule aliyekula maholwe. Nani anaelewa maholwe? Nani anaelewa maholwe hapa? Nyosha mkono kama unaelewa maholwe. Sima ya jana. Kiporo. Pigie Bwana Yesu makofi. Angalia zile nguvu ambao ule mji mtakatifu wakati umezama katika maombi unaanza kusikia hali za malaika zinasisimuka. Ni huo mji mtakatifu tunahubiria leo ulioonekana na Yoshua na Kalebu na Yoshua. Ndio ambao ukiwa katika ulimwengu huu ukidumu katika kutenda mema unatiririsha mafuta ndani ya mteule. Wewe unaniona kama sielewi, je, ninahubiria hapa. Waona kama sijui mbingu. Sikiza nikwambie. Jehanamu iko. Nitakupa mfano sasa hivi. Mfano hapa duniani, nitakupa mfano tu. Alafu upate nafasi ya kuingia hapo. Hebu tuendelee mtumishi, bado kidogo tumalize.
Mstari wa 8. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Tulia. Bwana atatufurahia kuponya watoto wetu. Bwana atatufurahia kupigana na adui zetu. Bwana atatufurahia majirani tukipita hivi wanatishika kwa sababu tukishika neno. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi akalijua hilo akasema, neno lako ni taa ya miguu yangu. Nawe mteule wa leo, ama ulimwamini Yesu, neno la Yesu likiwa taa miguuni mwako, hakuna kitu kitakutisha. Nguvu ya ile neno litatiririsha utisho kwa maadui zako. Haleluya. Litatiririsha utisho kwa wale waliokuzunguka wakikung'ang'ania wakupe chanjo. Litakutiririshia utisho kwa wale wote wanaong'ang'ania mtoto wako apelekwe shule za kidunia wakafundishwe geshi na mambo madogo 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 mengine madogo madogo. Bwana Yesu apewe sifa. Siku zimeisha jamani. Ukitembea katika mitandao utapata shuhuda nyingi za kwamba Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Ndio maana amenipa maono, nimeleta ujumbe huu ya kwamba watu ni waachane na dunia, kwa sababu dunia ni hali chafu. Bwana Yesu apewe sifa. Na usiseme kwamba kutoka tangu 2020, 2020, 2019, 2018, 2017, 2010 hata haviwi. Unakuwa kama wale wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Simama na neno. Neno linatupigania, neno linatutetea, neno linatuongoza, neno lina kila kitu. Lakini kwa sababu ya hofu na shaka yako wewe mteule wa leo, ndiyo ambayo inafika viwango vya kuwa watongozwa, unashindwa kuwa na misuli ya kukataa. Halo? Yaani unaweza pitishwa na mahali mpaka ukajua hapa mimi kubali kutongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Mume wako anaenda wapi? Natafuta barua. Kibarua hapo na kazini.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya kibarua na kazi. Hasa ukipata wale wa kejeli wanakuuliza mama alienda kutafuta kibarua. Maanisha huyu mtu hana kazi. Ameenda kuhangaisha. Mbona riwani wewe kuliwa nyama? Wapewa 100. Ona huo fumbo alilotumia. Yaani mama unakutana na mzee anakuambia basi utaliwa nini wewe na hauliwi nyama. Yaani nyama ya mtu hailiwi. Anakupatia mimi ameweka msingi. Hana haja nyama ya mtu. Ndio maana nakwambia dadangu, hauliwi nyama. Hakuna mwanadamu anaweza kula nyama ya mtu. Na wewe unasema kwenda liwa na tiliwa nyama. Utaliwa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Safari ni tamu ukizika ndani ya neno. Lakini ninajua lile lipepo ambalo lilikuja na mission ya kuangusha watakatifu sasa linalia sana. Yesu alipige upofu, lichomeke, lianguke, angalau tulione. Lakini Bwana usifanye hivyo. Tena zuilie. Na itamuru hapa na vikawa kweli, ukaona mapepo yako ni kina nani? Ukaona mapepo yako hapa. Na itamuru nguvu Yesu adhihirishe hapa wanadamu waliovika, waliovaa mavazi ya kondoo, lakini si watu. Ni mapepo yamekuja kufanya mission. Na utayafanya, utayaona ya mazuri sana, yanaweza jiweka. Nimekwambia malaika wa pepo hakuchukuliwa nguvu zake za kujibadilisha kama malaika wa nuru, na sababu za Mungu mwenyewe, lakini si mimi. Ndio maana hapa amezungumza kwamba malaika wa nuru, shetani hujilinganisha kama malaika wa nuru. Malaika wa nuru tumemwona huko ameleta habari njema, amevaa mwili wa binadamu mpaka anakula na Ibrahimu. Ndio? Sijui mnapata kitu hapo? Mnapata kitu? Mpigie Bwana Yesu makofi. Utamwona mtu huyo ambaye ni pepo mtu, hata ukiambiwa piga makofi apige. Angalia jirani yako amepiga yale niliyomwambia piga. Unaanza kuwatambua pole pole tu. Hili neno linachuja, linachuja. Sasa kuwa makini sana katika safari ya mbinguni. Unaweza fikiria upo pamoja na wateule, lakini kwa vitendo vyako ukiwa macho ya roho unawajua hawa watu. Watakuja wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo. Endelea hiyo tisha tumalize tuondoke. Tupishe wengine nao wamwage sera za Yesu. Yesu, kwa Yesu kuna raha.
Mstari wa 9.
Lakini wapo ushuhuda.
Lakini msimuasi Bwana.
Tulia hapo, sasa tunaenda polepole. Lakini msimuasi Bwana. Leo nasema msimuasi Bwana. Mwambie jirani yako usimuasi Bwana.
Muasi Bwana.
Unaelewa? Lakini leo ninasema usimuasi Bwana. Kumwasi Bwana, Mungu ni wa rehema, ndio maana anakusisitiza usimuasi Bwana. Kumbukumbu la Torati 30:15 inasema kwamba amekuchaguza uzima, chagua uzima. Nakwambia leo chagua uzima. Usiangalie wanadamu. Nimekwambia wanadamu wengine wamevaa mili lakini ni mapepo. Haya mafunzo utayapata, utayajua tu. Kadri tunavyoendelea utajua hata kule unakokaa nao kule kazini. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi.
Yesu akasemaje? Duniani si kwa. Hebu jipigie makofi. Ngoja nifike, ngoja nifike, ngoja nifike mtumishi. Hapo upepo unapepea pepea. Watu wajue. Ngoja nifike. Umefika ngapi?
Hiyo 9.
Hebu anza hiyo tisa.
Lakini msimuasi Bwana,
Lakini msimwasi Bwana, neno hili liwe lako leo,
wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi,
Wala msiogope wale wanaoishi duniani. Endelea.
maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa,
Basi. Endelea.
naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope.
Umesikia? Angalia Mungu alivyo na upendo. Msitishwe, msiwaogope. Jijue wewe ni nani mwanzo, halafu ujue nguvu za neno la Yesu Kristo. Wanaomwamini Yesu kuna raha, wana raha. Ijapokuwa njia ni nyembamba, lakini ukijizika katika neno, neno litakupigania. Sikiza hii testimony. Ni chakula kwetu hao. Mke wangu anajua nikisema hao ni chakula chetu, anajua baba mkwe mwenyewe alisimama akitaka kunishambulia, nikamwambia sikiza bwana, tumekuja hapa mazishini, hatukuja habari ya kunitolea bibi. Unasikia mzee? Nikamdungamia mwanzo. Kaeka msingi. Haleluya. Namwambia simama mke wangu, kwa sababu hili ukiliruhusu mtu wa tatu katika ndoa hiyo ni pepo, babako ni pepo. Akapiga mahesabu, mzee amekula chang'aa, kichwa limeiva. Amemzuilia mtoto wake, kumbe amemzuilia na sababu za kwamba madawa hakunywi, kwa sababu mmoja alikufa hapo hapo kwa kwangu. Huyu mtoto tuliyemweka wakfu juzi hapo kwa Bwana, yule ndo mzee akaongeza akaongeza akaongeza, akasema hawa alikuwafunga na kuwashambulia, lakini hatumshukuru Bwana kwa sababu anasema hao ni chakula chetu. Hawana utisho tena, wamekuwa kama masimba wale masanamu. Jina la Bwana litukuzwe. Ni simba, hawana meno. Nakwambia hawana meno. Hawana meno. Niliona mimi huko. Yule shemeji yangu alikuja nyumbani kwa sababu yule mtoto baada ya kuwekwa wakfu hapo, nilimwambia mke wangu sikiza. Tulipomuuliza Yesu alisema tukamweke wakfu. Na ile sadaka inaweza kuwa ya yeye kuingia uzimani ama apone. Tuchague mawili. Vaa silaha za imani tusonge. Likatokea hili la kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Shemeji mke wangu alipokuwa ametishika, niendelee. Hamnitaki. Huko kusema endelea pia mwashindwa. Haya basi namaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuwa makini sana na jinsi unavyoenenda katika kundi. Neno dogo hili tu niendelee, endelea basi na kushinda. Ama ni wewe pepo mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shemeji akaja pale. Akaona ile hali za mtoto. Hakupelekwa popote. Mtoto yule pale hivi. Akanipigia simu. Wewe shemeji, mwambie njoo pole pole, wasemaje shehe? Kumbe mna roho mbaya hivyo hii. Nikamwambia unasemaje? Unamwacha mtoto mpaka anakufa mumpeleke hospitali. Nikamwambia siku ile nilichukua ni mgonjwa mimi. Ninyi watu, kumbe amemwambia mke wangu kwamba anatukata mapanga bwana. Sina habari. Nikamwambia tulia hivyo hivyo shehe, usinipandishe sukari. Kwa simu hapo. Tulia hivyo hivyo. Akakata simu. Kumbe ilikuwa kama mshale. Akafikiria pengine, alafu uzuri zaidi yeye ni roho mwaminifu. Unajua hiyo hali mtoto amechukuliwa pale kwako. Hebu vaa hicho kiatu, vaa hicho kiatu, vaa hicho kiatu, vaa hicho kiatu. Amechukuliwa pale kwako, mtoto anaharakishwa hospitalini akafe. Vaa hicho kiatu. Halafu asubuhi yake, usiku huo huo alipokufa saa 5, simu zetu hatukushika. Haleluya. Kuna jengeka nini kule upande wa pili? Jibu basi haraka haraka. Nadhani leo nilikuwa mlijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kwa wale upande wa pili kulijengeka nini? Wauaji hawa mwanzo wakija hapa mwanzo Colonize. Bwana Yesu asifiwe. Kukoloniziwa yani kumilikiwa, uwe chini ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Nikampigia bangu ile asubuhi. Mamangu kwanza nilirauka saa 11. Haya hamjambo huko? Hatujambo. Yule mtu basi alikufa jana. Eh? Mke wangu hapa. Hiyo siku sasa nilipokuwa kama tunakatwa mapanga, mke wangu akapata rais. Akawa hawezi kutembea. Ametetemeka. Hakuelewa neno ni lipi. Kwa sababu gani? Miguu yake labda pengine siku hiyo alikuwa hajavaa viatu vya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Paralyze. Asubuhi ya 11 kafa kumbeba akampeleka chooni. Bwana Yesu asifiwe. Yuko hapa hapa, sio hapa yuko. Hawezi kabisa. Pumzi zinapanda hivi. Kwa sababu ameamua kwamba atauli. Msiogope wanaoua mwili. Najua hapa ni Beroya, nikiongea hivi mmejaza tayari, siendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwinulia wa Bankwe. Halo, Bankwe. Akaniambia maneno mengine tofauti. Na unajua sisi tunatisha. Wewe nishike hili neno kama isielewelewi. Ukiona kama mbaya basi ukishika kweli ndio utakufa njaa. Ngoja nikwambie kitu. Neno linashibisha. Neno linalinda na neno linaponya. Haijalishi tutapigwa vipi. Neno linaweza. Akakorogwa. Ile sanduku umemaliza? Amwambia sijamaliza. Basi maliza maliza bwana. Nikamwambia basi utaongea na nani wewe? Ongea na babake Abati. Oh! Baba. Mwambia wasemaje? Ndio moja. Nikamwambia Majiki jana bwana alikuja hapa. Akamtukana mke wangu mpaka sasa sukari imepanda. Matusi kaskari kwa simu. Kumbe Majiki pumbavu wewe, Majiki pumbavu wewe. Unataka kuua mwenzako. Angalia vita, angalia Yesu anabadilisha hapo hapo hapo. Hapo kwa hapo. Amwambia basi hata kuja. Lazima mwanangu aje. Namwambia namleta basi. Nimemwambia kwamba hata kuja sababu hali yake ni mbaya sana. Hata naona kama hata kuja mimi tu mazishini. Huyo lazima aje. Mariko yuko wapi? Unamjua mzee. Mariko yuko? Yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaenda pale. Kumbe alikuwa amekamatwa hivyo makusudi ili azime ile mishale. Akaenda pale kwa tuktuk kwa hivyo mke wangu. Alipofika hapa anataka kubebwa na babake. Amelegea akapelekwa ndani. Haleluya. Tunalindwa. Na hizo basi mahadui wanaokuambia kunywa dawa, kupigwa chanjo, sijui nini, mambo mengi. Ni vyakula vyetu. Anajua sausage hapo. Ile tunazipeleka siku moja, yani zina mfupa. Kiweka tu. Naenda. Wala si sausage zaitwaje? Maongea bati zaitwaje yale? Marokonya. Makoronya. Bwana Yesu asifiwe sana. Makoronya. Umeelewa? Tunatisha. Hatutatisha kama hatutashika, hatutasikiliza mbingu. Hatutatisha. Hatutatisha. Hatutatisha kama hatutasikiliza mbingu. Wananishangaa sana nikiwa sasa niko mlangoni, sasa ni beba beba, sasa ni Marekani. Mazee Marekani, mazee Marekani. Sasa niko huko. Wanatishika na haya mavazi. Tani mchungaji, tani mchungaji. Jana nikataka kulipua Beroya. Kampatia mama Teresia, akamwambia fanya urembo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tusomwe, sisi ni barua. Na nataka Yesu anipe nguvu, anibariki vizuri. Tafute kasipika kangu pale kwa basi patishe na neno la Yesu litishe. Bwana Yesu asifiwe. Tusomwe. Beroya ni jina kubwa. Alikuja akawaambia siku moja, kama nakumbuka mahubiri, siku moja nilihubiri nikamwambia, hey, tunatisha Beroya mahali popote, kama katika neno hili tisha huko. Watu wewe mtu ni mmoja hapa, mwingine amejibadilisha kuwa mili. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Yakobo tumalize. Tusome Yakobo 2 1 2 mpaka 8.
Wamo makanisani, wamo na wengine wana familia zao kama Obama. Obama alizungumzwa na mtumishi Mackenzie kwamba ile ni pepo. Si tunaelewa, tunajua. Sasa nami nikachimba, nikaja nikakutana na hili andiko. Nikajua something endelea na mtumishi. Yakobo 1:2-3-8.
Yakobo mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 2 nasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Ndugu zangu,
Mstari wa 3, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Nasikia huyo Yakobo. Umesikia huyo Yakobo jamani? Endelea.
Mstari wa 4, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Mstari wa 5, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tulia hapo kidogo. Angalia maombi yetu. Angalia maombi tunaomba vipi? Tunaomba vipi? Wala hakemei. Kuna kuomba kwa kukemea kumbe. Bwana nipe. Kwa sababu umeona unataka lile jaribu liondoke haraka. Kama utanipa narudi kwa Panadol. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unamwekea vipi? Hauna imani. Omba alafu utulie. Wakati mke wangu alipoondoka akaenda kwao kwa sababu ya imani, mimi sikusema na wa mwingine, nilimwambia Bwana nisubiri. Sikapiga siku tatu nikisikiza mbingu. Mbingu ikaenda ikaniambia nenda ukawashe moto hapo. Kaeke msingi. Nikaenda nikawasha moto kweli kweli. Mzee ni bonge la mtu. Mtumishi wetu wa Ngora Sound bonge huyo. Na yule kidogo amepitwa. Huyo mzee mafia. Lakini niliongea mpaka mwisho nikamwambia, we mzee, sio wewe ni mzee wa Kiduruma wewe. Hivi linafanywa hili lilofanywa na mwanao. Akanisikiliza. Marehemu mamangu, mama mkwe. Akaongea ongea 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 ongea. Lakini nilikuwa nimetumwa. Nakumbuka kulikuwa na shemeji yangu pia akasema hivyo hivyo. Sasa usijiamulie mambo. Atakugharimu. Utasema mwenzangu alipita na hapa hapa. Lakini alituvumilia mwanzo. Bwana hapa nipitie na wapi? Nipitie na wapi hapa? Sasa akikutuma na kwambia nenda tu, usiogope. Ni vyakula vyetu. Na hiyo system Yesu pia anazidi kunipa neema hiyo, nimeitumia, nimeona inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mtumishi. Endelea tumalize, nusu saa nimemaliza.
Mstari ni wa 6, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mstari wa 7, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Apokee chochote, endelea.
Mstari wa 8, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Chagua mwenyewe, chagua mwenyewe, chagua mwenyewe, wokovu sio wala imba. Elimbeni.
Chawa mwenyewe.
Mtumishi, fanya mikakati hapa tuwe tupika chai asubuhi. Lakini uta make it. Utakuja saa 11 upate kombe mwanzo, alafu ndio ukae ukiwa umeshiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikaingia chooni. Na hapo ushuhuda huo sasa namaliza na Wagalatia 1. Jiandae na Wagalatia 6:7. Ingia chooni. Juzi juzi si mbali, na hapo ushuhuda ya jehanamu sasa.
Shuhuda wa jehanamu jinsi palivyo, na ni mfano tu, ni Roho yaani ile macho yangu alishtua akaangalia pale chooni. Sikuelewa, basi nikatafakari yale mabubu yanafanya hivi. Angalia, angalia, takataka ziko pale ndani. Sasa naangalia nini? Yaani nikajichukia tu mimi mwenyewe. Alafu baadaye bwana mkubwa akaniambia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua watafikiria ni kitu cha kipumbavu. Kutulia nikiangalia mambo. Sikiza sasa hivi. Hebu soma ile Galatia 6 ndio nimalize huo ushuhuda.
Wagalatia 6 ngapi?
7.
Kitabu ni Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Pigie Bwana Yesu makofi. Ukikipanda nje na neno utavuna jehanamu. Garanti. Yaani nipe nikupe hapa. Biashara ya Mungu hakuna kupembelezana. Nipe nikupe. Tulipookoka kulikuwa kuna sheria kule. Tukienda kwa waganga tunaona, unaona huu mdawa huu. Usiingiwe na chungu chungu huu. La sivyo mtoto hatapona. Na mlikuwa mkifanya wengine. Sai. Nilipewa huo mdawa wa aina hii. Nilipewa pengine siku moja ama uliona pengine mahali huo wa masharti yake. Uliona? Najua watu mingi waona hivi, najua watu waliambiwa hii. Huo mtaso huo wanaojua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaso yani ni mtile mwaso. Mpigie Bwana Yesu makofi. Na tulizingatia, nakumbuka zile zilikuwa ni falme za kuzimu. Ilikuwa ni pepo zile. Ilikuwa ni shetani amejivalisha kama yeye Mungu akaabudiwa kule. Lakini njia ya kweli ni Yesu Kristo. Yeye ndio ukweli na uzima wa milele. Haleluya. Yesu Kristo ukimwamini na kumpenda kwa moyo wako wote, yeye ni Mungu wa vyote. Anakumiminia baraka. Kitu cha kwanza anakupa kuponya roho. Unapona hii roho. Hata ukiona kitu cha kutisha, wewe unakichukulia simple. Unajua baba yupo. Baba yupo. Mke wangu, hebu chukua hii neema, chukua hiyo. Chukua hiyo neema. Chukua hiyo neema. Hiyo neema hiyo ya moyo, ukiona kitu cha kutisha wewe unaona kichukulia rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetisha mpaka kwa wazazi wangu sasa hivi. Wazazi wangu wakiniangalia hivi, waniangalia tu. Hawezi kuniambia mwanangu basi si wafanye wapeleke kidogo. Natisha. Mwambie mwenzako, je, unatisha? Mwambie mwenzako. Ama mwambie mwenzako. Sasa nilipokuwa nikitazama ile kipindi pale chooni, nikajichukia, nikasema naangalia nini? Baadaye Roho akaanza kuniambia. Akaniambia, unaona wale mabuu ndivyo wanadamu ambao watakaokosa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo wanadamu watakaokosa mbingu. Kwa nini? Wewe unaosha choo na asidi, si ndio? Maskini wa Mungu, mabuu yale mara asidi chwa, washamwaliwa asidi. Nani? Umepata kitu kichafu chochote tu unakitupa pale pale. Kitambo choo kijae, hata lile buu lije nje ibadilike kuwa inzi. Sijui linabadilika nini, mimi naona hali hali tu pale, hayaishi yale wadudu. Sasa itakuwa mfano ule, lakini huu ni mfano mdogo sana, lakini huku kwa tisha. Jichukulie wewe pale mwenye nyumba, mara amemwaga asidi, mara amemwaga mafuta ya taa, mara ameweka kitu cha kutisha. Yaani alafu wewe pale ndio unamwaliwa na hizo shida. Vaa hiyo, vaa maisha ya buu. Unaweza kusikia sana. Na unaambiwa sasa ni milele na milele, milele ndio maisha yako. Kwa nini tusitetemeke? Tusikie habari kama hizi. Kwa nini tusimtii Yesu?
Kwa nini Yesu tusimtii? Na Musa ametuambia kwamba Ngelibo anatushuhudia pale kwamba hao si kitu kwetu, ni vyakula vyetu, ni makoronya. Oh. Simbarikiwe.